Hello my good people, mambo vipi? Team Kadala mpo? Mambo mnaendeleaje wadau? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala Official TV. Kadala Poultry Farm. Hey, karibuni sana. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel hii, tunajifunza ufugaji wa kuku, tunafuga kuku katika viwango vya juu sana na tunafuga kuku bila vifo. Yeah. Unapotembelea channel hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kama kawaida kusupport channel yetu, sawa. Ukikutana na tangazo pia tunakusihi sana liache tangazo lipite, alafu wewe video yako itaendelea, sawa. Namna hiyo tu unaweza kutusupport. Nataka nikuonyeshe dalili za kujua kuku wako ana minyoo. Utajuaje kama huyu kuku ana minyoo? Kuku wako ana minyoo. Nazungumzia minyoo jamani, eh? Maana nimeona watu wanazungumza mara nyingi sana, ingawa najaribu kutoa majibu kwenye mitandao mbalimbali kama TikTok wapi, lakini bado watu wanauliza. Nimeona niwaletee video kabisa, utajuaje kwamba huyu kuku ana minyoo? Tunaelewana vizuri eh? Kuku wako unamlisha vizuri kabisa, unamlisha chakula bora, umezingatia mahitaji yote ya kuchanganya kwenye chakula chako, lakini bado huyo kuku anakusumbua. Utajuaje kama huyo kuku anakusumbua kwa sababu ameshambuliwa na minyoo? Kwa kawaida unatakiwa umpe kuku wako minyoo kila baada ya miezi mitatu. Lakini hawa kuku vifaranga sasa, kwa sababu tunawatoa huku na chanjo hizi, tunawatoa huku na antibiotic mbalimbali. Sasa mara nyingi vifaranga tunawalea na antibiotic mbili au moja. Trimafam labda utampa na Amprolium kama atakutana na coccidiosis na nini, lakini mara nyingi ni Trimafam labda Amprolium na Amintotal. Na wakati mwingine watu wakikosa Trimafam wanatumia Neurochick, eh? Sasa kama ndo unatumia dawa hizo mbili au pamoja na ile vitamini yetu ambayo tunasema ni Amintotal au vitamini nyingine, maana vitamini ziko nyingi sana. Lakini bado huyo kuku anakusumbua. Dalili ya kwanza huyo kuku kujua kwamba ana minyoo, ujue huyo kuku anashambuliwa na minyoo, anadumaa. Unaona kuku hakui, kuku haendi. Sasa nilikuwa nasema tunapowapa zile chanjo na dawa zile za awali, mwezi wa kwanza umewapa zile chanjo zote tano na labda na pamoja na ile chanjo ya ndui kwa wale kuku ambao wanaenda muda mrefu eh. Sasa ukishamaliza kuwapa ile ndui, kuanzia pale unaanza kuhesabu siku ile ya kumaliza ndui. Leo nimemaliza ndui, kuanzia kesho naanza kuhesabu siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Utakuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu wapatie dawa za minyoo. Lakini baada ya hii chanjo ya ndui, wakifika miezi miwili wapatie dawa za minyoo, kwa sababu wengine mnaanza kuwachanganyia chakula mapema. Chakula kile tunachowachanganyia kile sio salama sana. Kwa hiyo ni vizuri ukawapa dawa za minyoo mapema. Kwa hiyo utaona kuku wako anadumaa, hakui. Unampa chakula lakini haendi. Huyo kuku ujue lazima ameshambuliwa na minyoo. Lakini dalili nyingine, kuku ukimnyakua ni mwepesi, kwa sababu anakula kile chakula, lakini kile chakula hakiendi kufanya kazi katika mwili wake. Kile chakula kinashambuliwa na wadudu kule ndani. Kwa hiyo yeye ni kama kifaa tu kinatumika na wale wadudu kupitishia chakula ili wale wadudu waweze kula, lakini yeye kama kuku anakuwa hawezi kupata virutubisho kutoka kwenye kile chakula anachokula, na wakati mwingine anapoteza appetite kabisa ya kula. Minyoo ikizidi, kuku wako anapoteza appetite kabisa ya kula. Mbona kuku hali, mbona kuku hivi, mbona kuku hivi? Ni minyoo. Ule upanga wa hapa ule mwekundu ule wa hapa ule, wakati mwingine unabadilika rangi kabisa. Baada ya kuwa mwekundu unakuwa umepauka, umepauka kabisa. Hiyo ni minyoo. Haya, tunaendelea. Nimesema kwamba hao kuku wanapoteza uzito, hupoteza appetite ya kula, lakini wanapukutisha manyoya, yale manyoya yao yanakwenda yanadondoka, yanadondoka tu, yani unaunda humo ndani humo manyoya yamejaa, ujue ni minyoo hiyo. Sio kama tunaelewana. Lakini wakati mwingine minyoo ikizidi wanaharisha hadi damu. Sio kila damu wanayoharisha ni coccidiosis jamani. Hata minyoo pia wanaweza kusababisha nini? Kuharisha damu. Lakini pia minyoo hiyo husababisha pia mafua, inaweza ikaambatana na mafua pia. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana vizuri wapendwa? Yaani kuna mtu hapa ametoka kunipigia simu ananifokea kwenye simu nimfundishe namna ya kulisha kuku. Sasa namwambia mbona unanifokea, anaendelea tu kufoka. Imebidi nimkatie simu.
Eti kuku wake wanakufa sijui nini, alafu mimi nasema kuku hawafi, hawafi vipi? Kwa hiyo nimwambie. Mambo ni mengi. Kwa hiyo ukimchunguza kuku wako ukiona na hizo dalili zote, ujue kwamba ana minyoo. Jitahidi sana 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 kupambana na hiyo minyoo. Jitahidi sana sana kupambana na hiyo minyoo. Nunua Piperazine ya Holland. Nunua Piperazine ya Holland, wanyweshe kuku wako. Utaona kabisa minyoo ile inatoka kwenye kinyesi chao hivi. Unaona, akishapata ile dozi yake vizuri amemaliza. Mimi nakwambia utamwona kuku wako anabadilika kabisa mpaka uzito, utamwona kuku wako anakula vizuri, utamwona kuku wako anapendeza, hata manyoya utaona yamelala vizuri kabisa kwa sababu hana tena hiyo shida. Tunaelewana wadau? Nitarudi tena baadaye nitakuletea somo la mkaa. Kwa nini tuwape mkaa? Tunazungumzia ule mkaa ule unga unga wa mwisho umetumia gunia lako la